Tulionayo katika Amka na BBC hii leo.
Kwa pre-trial conferencing, kila party inaonyesha mahakama evidence ya.
Na mawakili wa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine na Rais Yoweri Museveni kupanga kuanza kusikilizwa kwa kesi iliyowakilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Bei ghali na uhaba wa mafuta ya kupikia nchini Tanzania viendelea kwa kitendawili kwa muda sasa.
Mpaka uje umuelimishe mteja kwamba nauza sahani 3,000 eti kisa mafuta yamepanda, anaona hii sio sawa, naacha kula, anahamia tu sehemu nyingine. Na mtu huwezi kwenda dukani ukamwambia tamko limetamkwa, anakwambia mimi nimechukua mzigo wangu, unajua.
Na leo katika gumzo tunaangazia matokeo chanya na hasi ya kiongozi kuongezewa muda au kujiongezea muda wa uongozi kwa kubadilisha katiba. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Caro Robi. Picha za video zinaonyesha wafuasi wa Donald Trump wakilivamia bunge la Marekani mwezi uliopita zimeonyeshwa mbele ya maseneta wa bunge hilo wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya pili inayomkabili kiongozi huyo wa zamani. Lakini bunge hilo pia limesikiliza sauti za polisi zilizorekodiwa wakiongea kwa hofu baada ya kuzidiwa na wafuasi wa Donald Trump. Hata hivyo, mawakili wa rais huyo wa zamani bado wameendelea kusisitiza kuwa bwana Trump hahusiki kabisa na shambulio hilo la jengo la Capitol. Marekani, Umoja wa Mataifa na makundi ya kutetea haki za binadamu yamepokea kwa bashasha kuachiliwa huru kwa Loujain al-Hathloul, mwanaharakati wa haki za wanawake nchini Saudia, baada ya kukaa jela kwa takriban miaka 3. Lakini rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa kuachiliwa kwa mwanaharakati huyo ni jambo jema. Bi Hathloul alikuwa mtu anayeongoza katika kampeni ya kutaka wanawake nchini Saudi Arabia kuruhusiwa kuendesha magari. Katika mkutano na waandishi wa habari huko Washington, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amefurahishwa na kuachiliwa kwa mwanaharakati huyo.
Certainly her release would be a very welcome development. What I can say is that promoting certainly her release would be a very welcome development.
Hakika kuachiliwa kwake kungekuwa na maendeleo mazuri sana. Ninachoweza kusema ni kwamba kukuza na kutetea haki za wanawake na haki zingine za kibinadamu haipaswi kamwe kuwa kosa la kijinai.
What I can say is that promoting and advocating for women's rights and other human rights should never be criminalized. We have watched this case very closely.
Tumeangalia kesi hii kwa karibu sana na kwa kweli tunapoendelea kufuatilia maendeleo yake, huko kutolewa kwake kutakuwa ni maendeleo mazuri sana.
Advocating for women's rights and other human rights should never be criminalized. We have watched this case very closely. And certainly, as we continue to monitor developments there, her release would be a very welcome development.
Mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Ethiopia Francisco Roca ametoa wito wa kuwepo kwa msaada zaidi ili kuweza kuwafikia watu wanaohitaji msaada wa kibinadamu katika jimbo la Tigray. Baada ya kufanya ziara katika mji wa Mekele, Bwana Roca amesema kuwa ana wasiwasi mkubwa kutokana na hali ilivyo huko Tigray, hasa kwa wale ambao waliachwa bila makao. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hali katika hospitali jimboni humo ni mbaya kutokana na ukosefu wa vifaa tiba na kuonya juu ya kuwepo kwa utapiamlo kwa watu wa jimbo la Tigray. Na hatimaye ni kwamba shirika la afya duniani WHO linapendekeza watu kutumia chanjo iliyotengenezwa na chuo kikuu cha Oxford AstraZeneca hata katika nchi ambazo zinapambana na kirusi kipya kinachosababisha virusi vya korona. Hata hivyo, shirika hilo limeongeza kuwa virusi vipya vinavyogundulika kwa sasa vinafanya ufanisi wa chanjo hiyo kutiliwa mashaka. Lakini kulingana na WHO, chanjo hiyo inaweza kutumika hata kwa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 65, ambayo nchi zingine zimeshauri kutotoa chanjo hiyo kwa watu wenye umri zaidi ya 65. Hii ni BBC.
Fatma Abdalla ndiye kasoma muktasari wa habari za dunia. Amka na BBC nasikika kupitia FM nchini Uganda, sikie kupitia Voice of Toro, nchini Tanzania ni CGFM na nchini Kenya yategea sikio kupitia West FM. Aidha, matangazo ya Amka na BBC yako mubashara katika mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi, karibu tena msikilizaji. Tunaanzia nchini Uganda ambako mahakama ya juu leo itakutana na mawakili wa Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine na mawakili wa Rais Yoweri Museveni kupanga kuanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu mwezi jana alompatia Museveni ushindi. Hii ni baada ya siku ya Jumanne mahakama hiyo kutupilia mbali ombi la mawakili wa Kyagulanyi ya kufanya marekebisho ya mashtaka yao waliopeleka mwanzo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Jopo la majaji 9 wakiongozwa na jaji mkuu wa Uganda Alfonse Owiny-Dollo leo wanaanza mchakato wa kwanza kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kupitia kwa mawakili wake kupinga ushindi wa Rais Museveni uliotangazwa na tume ya uchaguzi mwezi Januari baada ya zoezi la uchaguzi mkuu wa rais na wabunge tarehe 14 Januari.
Mmoja wa mawakili wa Robert Kyagulanyi, Asumani Basalirwa, amezungumza na BBC na kufahamisha kuhusu mchakato wa leo.
Kesho tunaenda kufanya kwa lugha ya mahakama inaitwa pre-trial conferencing. Sasa kwa pre-trial conferencing kila fasi inaonesha mahakama evidence yao na documents wanaenda kuleta kwa mahakama. Sasa kama tunamaliza hiyo stage, mahakama itatupatia program ya kuendelea na kesi mbele.
Mchakato wa kusikiliza kesi hiyo unaanza leo baada ya siku ya Jumanne mahakama hiyo kutupilia mbali ombi la Robert Kyagulanyi kutaka kufanya marekebisho katika kesi waliowakilisha wiki jana. Nimemuuliza wakili Basalirwa kama hiyo imepunguza nguvu ya kesi yao.
Nguvu iko sana, sababu jana tulikuwa na point moja ya qualification ya Rais Museveni kukuwa rais wa Uganda. Mahakama ilikataa, lakini sisi iko na points zingine ni nguvu sana. Lazima tutaendelea na kesi hiyo mbele.
Robert Kyagulanyi anawasilisha kesi hiyo ikiwa baadhi ya wagombea wa kiti cha urais kupinga ushindi wa Rais Museveni walikataa kwenda mahakamani. Lakini aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais mara 4 na kushindwa na Rais Yoweri Museveni, Dr. Kizza Besigye anamuunga mkono Kyagulanyi.
Wenzetu wengine wa chama cha NUP wameenda mahakamani na tunawaunga mkono huko. Vitendo vingine vitakavyoendelea vile tutakuwa tunashirikiana sisi wote.
Kulingana na katiba ya Uganda, kesi ya kupinga matokeo ya urais inatakiwa kusikilizwa na mahakama ya juu kwa muda wa siku 45. Sasa ni wajibu wa jaji mkuu kuongoza jopo la majaji hao 9 kuona wanakamilisha kesi hiyo kwa wakati.
Ni ripoti yake Isaac Mumena. Bei ghali na uhaba wa mafuta kupikia nchini Tanzania vimeendelea kuwa kitendawili kwa muda sasa. Tanzania inaagiza kiwango kikubwa cha mafuta hayo kutoka nje, jambo ambalo linasababisha uhaba huo kutokana na sababu mbalimbali kwingineko duniani. Igan Sala na taarifa zaidi.
Bei ghali ya mafuta ya kula imeendelea kuwa mwiba kwa walaji.
Naitwa Gladys Msigala. Hamna kitu tunakipata, hamna faida tunaipata. Tunaona takriban mwezi mzima tunafanya tu kuwafurahisha wateja.
Yaani ni mpaka uje umuelimishe mteja kwamba nauza sahani 3,000 eti kisa mafuta yamepanda, anaona hii sio sawa, naacha kula, anahamia tu sehemu nyingine. Na mtu huwezi kwenda dukani ukamwambia tamko limetamkwa, anakuambia mimi nimechukua mzigo wangu, unajua.
Kaka, mafuta bei gani?
Mafuta aina gani?
Kolie.
Kolie lita ngapi?
Moja.
Lita moja 5,000.
Ah?
5,000.
Ah, mafuta yamepanda bei sana.
Yamepanda, hata Sundrop yenyewe ni shilingi 6,000.
Shida ya upatikanaji si tu kwa watumiaji wa mwisho, bali hata wafanyabiashara wadogo wadogo.
Mafuta hayapatikani. Napatikana kwa yako juu sana.
Kwa majina naitwa Victor Lazaro. Katoni nzima tulikuwa tunainunua kwenye 40,000 na kitu kama 45 ndio tulikuwa tunanunua. Lakini sasa hivi imefika mpaka 58 lita moja. Kwa maana kwamba mtumiaji wa yani sisi, mimi ambaye nakuja kuuza natakiwa niuze 6,000 mpaka 7,000 ili niweze kupata faida.
Lucas Malembo ni mkulima na mshauri wa masuala ya kilimo. Yeye anaamini Tanzania inaweza kujitosheleza iwapo mikakati madhubuti itawekwa.
Tuboreshe kilimo cha michikichi. Kilimo cha michikichi kwa nchi yetu kinafanya vizuri sana katika mkoa wa Kigoma, lakini mkoa wa Mbeya. Tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha kwa maana ya mbegu bora, kwa maana ya wataalamu. Lakini kuna mazao mengine ambayo yanaweza yakatupatia mafuta. Kwa badala ya kuanza kuwa na utatuzi wa muda mfupi kwa maana ya kutafuta majibu, tutafute majawabu ya matatizo yanayotusumbua kwenye eneo hili la mafuta.
Akinukuliwa na vyombo vya habari mwezi mmoja uliopita, waziri wa viwanda na biashara nchini Tanzania Godfrey Mwambe alisema athari za COVID-19 kwingineko duniani zimechangia pakubwa, na kama nchi inaweka mikakati madhubuti ya kujitosheleza.
Mafuta yapo, isipokuwa bei zimeongezeka kidogo, na zimeongezeka kwa sababu ya hali halisi ya uzalishaji, lakini pia na usambazaji wa mafuta duniani.
Na ile ongezeko limetokana na sababu nyingi, lakini kubwa corona ina athari kubwa sana. Sisi kwetu tunamshukuru Mungu kwamba hatuna corona. Kwa hiyo hatuhisi chochote kuhusu athari za corona. Nimeongea na hao wazalishaji, nimewaambia tutaendelea kuagiza, lakini sisi tuna uwezekano mkubwa sana wa kuzalisha wenyewe mafuta hapa ndani. Kidogo kidogo mpaka ikiwezekana baadaye iwe ni zero kabisa.
Uhaba na ongezeko hili la bei vilianza kudhihirika mwishoni mwa mwaka jana na huenda ikachukua muda kupata mwarobaini wa kudumu. Eagan Salla, BBC, Dar es Salaam.
Naam, Henry Kishiwa kupitia ukurasa wetu wa Facebook akiwa Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania, anasema ni wazi kwa bei ya mafuta imekuwa changamoto sana, na omba serikali kuingilia kati kuhakikisha kwamba wanafanya kurejesha bei ya awali. Zaidi ya mashirika 100 ya kutetea haki za binadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameomba kufunguliwa upya kwa kesi ya mtetezi wa haki za binadamu Floribert Chebeya ambaye alifariki mwaka 2010 katika mazingira magumu. Ingawa kesi ya kwanza mahakamani ilisema kwamba mwili wake pamoja na dereva wake ilikutwa mbali kidogo na jiji Kinshasa ndani ya gari. Maelezo zaidi na mwandishi wetu wa Kinshasa, Mbele Chimsoshi.
Mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na wanaharakati wa kidemokrasia wanaomba kesi hiyo ya kifo cha Floribert Chebeya ambaye alikuwa mtetezi maarufu wa haki za kibinadamu nchini ianzishe tena upya baada ya ufunuo uliofanywa na RFI kisha kuwahoji maafisa wawili wa polisi ambao kwa sasa wako ugenini na walishuhudia kuhusika katika mauaji ya marehemu Floribert Chebeya. Kwa mujibu wa Bienvenu Matumo, mmoja wa wanaharakati wa haki za kibinadamu waliosaini barua hiyo ya kuomba kufunguliwa kwa kesi mpya na kushikwa kwa Jenerali John Numbi ambaye alikuwa kamanda wa polisi wakati ule. Kulingana na mashahidi hawa, jenerali huyu lazima ashikwe na kupelekwa moja kwa moja mahakamani.
Marévélations ya RFI, ndio maana tunaomba wa autorités wa Kongo wapiganishe kufunga bwana John Numbi, kwani amekuwa cité kwenye watu wenye walua nani walipana maoda kuwa mwenzetu Floribert Chebeya na Fidèle Bazana. Ndio maana tunaomba na John Numbi akuye asambe na huyu mwenzake General Dija naye akuye asambe. Na umeona kama wale wa polisi wenye wamefanya matémoignages wiko tayari kukuya kucoopérer na justice ya Kongo, hiyo watie mambo yote kwa usalama ili hiyo procès ianze na kila mtu ajue nani alifanyaka hivi na kwa nini waliua wale watu.
Mke wa marehemu pamoja na familia yake ambao hadi sasa hawajafahamu katika mazingira gani Chebeya pamoja na dereva wake Bazana walifariki, wanataka rais kuingilia kati ili kesi mpya ifunguliwe na wahusika wote wahukumiwe. Ani Chebeya ni mjane wa marehemu.
La vérité qu'on cherchait pour qu'on puisse connaître qu'est-ce qui s'est passé réellement.
Ukweli ambao tulikuwa tunatafuta ilikuwa ni kufahamu ni nini kilichopatikana siku hiyo ambayo mume wangu aliuawa. Leo tumefahamu ukweli kupitia ushuhuda huu. Rais hawezi kuingilia kati mambo ya sheria, ila ninamuomba tu atoe amri kwa mahakama ianzishe tena hii kesi, kwani kuna miaka kama 10 sasa tukiendelea kusubiri ukweli huu.
Marehemu Floribert Chebeya, mtetezi wa haki za kibinadamu, aliuawa mwaka 2010 katika mazingira yasiyojulikana kisha yeye kujibu mwaliko wa General John Numbi ambaye alikuwa inspector tu kisha kama la taifa. Juhudi za General pia kesi yafunguliwe tena upya.
Na baada ya ripoti ya Mbelechi Msoshi, nadhani ni wakati mwafaka kabisa msikilizaji kuelekea viwanjani na Shedrack Mwansasu.
Shukrani Karobi. Tuanzie barani Afrika. Michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi inaanza kesho Ijumaa, ambapo klabu ya AS Vita ya DRC watakuwa wakiwakaribisha klabu ya soka ya Simba kutoka Tanzania, na Zamalek ya Misri wao ni wenyeji MC Alger ya Algeria, na Horoya ya Guinea wao watakuwa wakicheza dhidi ya Atletico Petroleos de Luanda ya Angola, na michezo mingine ikitarajia kuendelea tena siku ya Jumamosi. Na barani Ulaya kunako michuano ya kombe la FA, michezo iliyopigwa usiku kuamkia leo, Vijana wa Pep Guardiola Manchester City wamefanikiwa kusonga mbele, ambapo wakicheza ugenini dhidi ya Swansea City wamefanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1 kwa mabao ya Kyle Walker, Raheem Sterling pamoja na Gabriel Jesus. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola amewasifu na kuwapongeza vijana wake kwa ushindi huu walioupata na kutinga katika hatua ya robo finali. Vuta ni kuvute nyingine ilikuwa kwenye mchezo kati ya Everton dhidi ya Tottenham, ambapo mchezo huu umetamatika kwa Everton kuchomoza na ushindi wa mabao 5-4 wakishinda kwenye muda wa nyongeza baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika. Dominic Calvert-Lewin, Richarlison pamoja na Bernard ndio walioivusha Everton kwenye hatua hii.
Bernard playing it across. Sigurdsson just outside the area. Oh, lovely. Sigurdsson into Bernard. Left foot. Scores! It's 5-4 Everton. Brilliant stuff from Gylfi Sigurdsson. Lifted it perfectly into the path of Bernard, who scores on his left foot past Lloris. And it's now Everton 5, Tottenham 4.
Michezo mingine, Leicester City wameshinda bao 1-0 dhidi ya Brighton na Sheffield United wakachapa Bristol bao 1-0. Leo hii Barnsley wanacheza dhidi ya Chelsea huku Wolves wakichuana dhidi ya Southampton. Kwenye tennis, Mwingereza Jamie Murray ameanza kwenye kuwania Grand Slam pamoja na Bruno Soares wa Brazil wakipata ushindi mkubwa kwenye mchezo wao wa raundi ya kwanza wa michuano ya wazi ya Austria. Mwisho wa dondoo za kimichezo.